Umeibuka tu majuzi na
Wadogo kwa wakubwa, wote walifika hapa, hafla ikiwa maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa. Viongozi wakiwasili mmoja baada ya mwingine kabla ya Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto kufika hapa.
Karibu Mheshimiwa Daktari.
Ikiwa sherehe ya kwanza ya kitaifa tangu serikali ya Kenya Kwanza kupanda mamlakani, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, Naibu Rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto wakitoa shime zao kwa wale ambao walichangia kwa uhuru wa taifa.
Bendera ya Kenya ilipandishwa mara ya kwanza kwa sababu ya juhudi ya mashujaa wetu, na tunakuomba utufungulie ili wananchi hawa watoto waweze kuja kwa maktaba kuona hadithi ya wale ambao walipigania uhuru wetu, waweze kumuona Tom Mboya, waweze kuona hadithi ya Kapenguria 6, ili pia hao waelewe ile vita ambayo ilipiganiwa kupata uhuru wetu.
Our forefathers and heroic Kenyans, who we celebrate today from all phases of our liberation and struggle, gave us a nation we are proud of. This is our country. We are one people. We have a duty to make this nation greater than we can imagine.
We mark this day to consider the troubled road we trod through, the sorrowful wilderness of cruel colonial injustice, and the price that we paid in blood, toil, anguish, and death for us to be a free people.
Wasisaze kuwashukuru Wakenya kwa kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
I also wish to congratulate all the elected leaders in the just concluded elections and remind them that it is time to deliver. We cannot afford to waste a single minute. We know Kenyans are suffering and no more talk.
But I also know that despite a competitive campaign period characterized by intense rivalry, Kenyans resolved in unison to remain peaceful, united, and compassionate.
Siku 37 baada ya kula kiapo, Rais William Ruto ameweka paruwanja baadhi ya ahadi ambazo anapania kuzitimiza, ikiwemo hazina ya Hustler ambayo amedokeza kuwa ataizindua Disemba mwaka huu.
All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program. Every saving made by borrowers on this platform will be matched by the government of Kenya on a 2-to-1 ratio to a level to be determined by the program. And I will launch this fund credit and savings product on the 1st of December this year.
Rais Ruto hata hivyo ameendelea kusisitiza umuhimu wa kilimo, akiahidi kuwafaa wakulima kwa kutoa mbolea na mbegu kwa bei nafuu na wakati ufaao.
We will support all farmers to access quality inputs such as seeds, fertilizer, and pesticides, among others, and also ensure that our farmers have access to extension services in order to improve farming skills. In the short term, we will continue with the fertilizer import program. But in the medium term, the government plans to have fertilizer manufactured in partnership with EAC countries in our region.
Kuhakikisha kuwa kilimo kinanawiri nchini, Rais Ruto ameahidi kujenga mabwawa 100 nchini.
In the context of competing budgetary priorities, poses a huge challenge to this program. And to address this challenge, we are working on innovative investment mechanisms through public-private partnership to construct at least 100 dams.
Kulingana na Rais Ruto, ameipa afya ya Wakenya kipaumbele kuhakikisha kuwa mabadiliko katika bima ya afya ya NHIF yanashughulikiwa kuwafaa Wakenya wote.
We shall change the contribution structure from an individual contributory scheme to a household contributory model.
We intend to address the challenges of inadequate human resources in our public hospitals and the poor industrial relations between health professionals and our county governments.
Hata hivyo, rais amedokeza kuwa serikali yake inapania kuongeza vyumba vya bei nafuu kutoka vyumba 50 hadi 200,000 kila mwaka.
We have equally committed to close the housing gap, which stands at 2 million units as at now. Our target is to increase the supply fourfold from 50,000 units every year to 200,000 units every successive year. Already, 2,592 units have been completed, 40,000 are under construction, and over 500 units that require financial backstopping and funding for bulk infrastructure are now being worked on and are in the pipeline.
Siku chache baada ya kitengo maalum cha SSU kuvunjiliwa mbali katika idara ya DCI, Rais Ruto ameamuru uchunguzi kuanzishwa kwa mauaji tata nchini.
I have directed that immediate measures be undertaken to disband the Special Services Unit in the Directorate of Criminal Investigation, and with urgency, investigations must be commenced so that those found culpable are held to account.
Huku wafanyikazi wa umma wakionywa dhidi ya ufisadi.
Our government intends to wage this fight and demonstrate its commitment to zero tolerance to corruption by making all public servants accountable and submit to the oversight of Parliament and other constitutionally mandated institutions.
Ni sherehe ambazo ziliwaleta pamoja viongozi waliomo serikalini pamoja na wale wa upinzani, akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.